Serikali ya Australia imechukua hatua kali za kidiplomasia dhidi ya Iran baada ya uchunguzi wa kina wa idara ya usalama wa taifa kuonyesha kuwa jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu IRGC la Iran lilihusika katika mashambulizi mawili ya moto yaliyolenga taasisi za Kiyahudi nchini humo. Waziri Mkuu Anthony Albanese alitangaza kufukuzwa kwa balozi wa Iran mjini Canberra pamoja na maafisa wengine watatu wa kidiplomasia na kuwapa muda wa siku 7 kuondoka nchini. Aidha, Australia imesitisha rasmi shughuli zote za ubalozi wake mjini Tehran na kuondoa watumishi wake wote. Uchunguzi uliofanywa na shirika la ujasusi wa usalama wa ndani la Australia ASIO ulifichua kuwa mashambulio hayo hayakuwa vitendo vya uhalifu wa kawaida, bali ni sehemu ya mpango mpana uliofadhiliwa na taifa la kigeni. Tukio la kwanza lilitokea Oktoba mwaka 2024 katika mkahawa wa chakula cha Kiyahudi jijini Sydney ambapo moto ulisababisha uharibifu mkubwa. Shambulio la pili lililenga sinagogi la Adass Israel jijini Melbourne mnamo Desemba mwaka 2024 na kusababisha uharibifu mkubwa pamoja na kujeruhi waumini waliokuwa ndani. Vyombo vya usalama vilibaini kuwa wahusika walihusiana moja kwa moja na mitandao ya IRGC kupitia njia za kifedha na mawakala waliolipwa. Hatua ya Australia kufukuza balozi wa Iran imeelezwa kuwa ya kihistoria, kwani ni mara ya kwanza tangu Vita Kuu ya Pili ya Dunia kwa taifa hilo kuchukua uamuzi wa kiwango hiki dhidi ya taifa la kigeni. Serikali ya Australia pia imetangaza rasmi mpango wa kuliorodhesha rasmi jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu IRGC kama kundi la kigaidi, ikijiunga na nchi kama Marekani na Canada ambazo tayari zimeshachukua hatua hiyo. Iran kwa upande wake imekanusha vikali tuhuma hizo, ikiziita propaganda za kisiasa na kuonya kuwa hatua ya Australia italeta matokeo ya kulipiza kisasi. Serikali ya Tehran imeashiria kuwa inaweza kuchukua hatua za kidiplomasia na kiusalama dhidi ya uamuzi huu, jambo linaloweza kuongeza mvutano kati ya nchi hizo mbili. Ndani ya Australia, hatua hii imepokelewa kwa hisia tofauti. Viongozi wa jamii ya Kiyahudi wamepongeza serikali kwa kuchukua msimamo thabiti, wakisema kuwa ni lazima taasisi za kidini na jamii ndogo zipewe ulinzi wa kutosha dhidi ya mashambulio yanayochochewa na siasa za kimataifa. Hata hivyo, pia wameeleza wasiwasi wao mkubwa kuwa vitisho vinaweza kuongezeka kutokana na tamko hili jipya. Serikali ya Albanese imeunda kikosi kazi maalum cha kupambana na ugaidi na kimeongeza hatua za kiusalama katika maeneo yenye taasisi za kidini. Hatua hii inalenga kulinda mshikamano wa kijamii huku ikionyesha kwamba Australia haitavumilia udhaifu wowote wa kiusalama unaochochewa kutoka nje ya mipaka yake. Tukio hili linachukuliwa kama mojawapo ya changamoto kubwa zaidi za kidiplomasia na usalama kwa Australia katika karne hii ya 21. Linaweka Australia katikati ya mzozo mkubwa wa kimataifa unaohusisha Iran, mataifa ya Magharibi na ongezeko la vitendo vya chuki dhidi ya Wayahudi ulimwenguni.